Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyo. Huyo Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Kwa hiyo yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo, na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo, na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataika hapa, mimi nitatoa ngoma nitaika hapa. Kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa, na mitandao haikua. Kwa hiyo watu wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kufokafoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hao muziki labda pengine Hao Bongo Flava.
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
Yaani kwamba kukaa. Mfano leo ukija kuzungumzia.
Sasa mimi si nipo mpaka leo.
Upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine.
Fid Q yupo pia. Kwenye game yupo pia Fid Q. Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia.
Meruzi.
Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana ni sasa tuseme ofisi ya TRA afu tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale wa chooni kule. Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo huu ni mwaka gani? Miaka mingapi hiyo? Nipo na natoa album na yani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana, amepigana, amepigana mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana, wamepigana, wamepigana hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana, wamepigana wakashinga katikati bwana natafuta ofisi na naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana, wamepigana mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana, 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah.
Chidi, unazungumzia swala la tuzo. Chidi, kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007.
Yeah.
Unazungumziaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa, wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezaji, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo mnaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana ama bora unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule. Umeona?
Kuna fulani anampigia, sikiza nani anafanya, wao usiende kule na kutumia Tigo Pesa hapo nini, tulia ni usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza, anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimegamega siku hizi, tumejimegamega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tuka tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi bwana, mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti, inawezekana msingebagua, inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote, inawezekana hawa wangekupigwa huku, hawa wangepigwa huku, tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina CHIDI BEENZ wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnavyogombana, na labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kesi tunatamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hata hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua tu. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi huyu ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which utoweza, una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo? Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega, na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyu. Huyu Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Kwa hiyo yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.